Vichwa vya wanasoka lakini pia Young Africans. Tuko na Saleh Ali Jembe. Kwa Saleh, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Salama tu, kwema?
Sikwema ndugu yangu, mambo yanaendaje?
Ah, Mungu ni mwema tu. Naona jana watu hawakuamini ile kauli uliyosema kwamba Yanga atafungwa, lakini atafungwa na timu ambayo wengi hatutarajia, ndio kitu ambacho kimetokea. Nini kilikuwa ukiwa kikiona ambacho sisi wengine tulikuwa hatukioni?
Mimi nilichokuwa nakiona ni mpira, heshima tu kwa mpira. Mpira umekuwa ni kitu ambacho kwanza tunakubaliana kwamba mpira wa miguu ndio mchezo unapendwa kuliko michezo yote duniani. Na ni mchezo ambao haukupi nafasi hata kama umeishi nao kwa miaka yote kujua kila kitu chake. Hata ukiwa umecheza miaka yote, umekuwa kocha miaka mingi, umekuwa kiongozi miaka mingi, mpira haukupi nafasi wa kuamua au kuona kila kitu ambacho kinawezekana. Lakini mpira kuna baadhi ya vitu vitakuwepo vya mpira huwa havibadiliki. Mfano, hakuna timu inaweza kucheza bila kufungwa. Yanga wamecheza nafikiri tunasema 49. Tuwapongeze kama hizo unbeaten zimekuwa 49 ni nyingi sana, kwa sababu si rahisi kufikisha unbeaten hiyo ya 49. Lakini ilikuwa ni lazima siku moja waje wafungwe. Hicho mimi nilikuwa nakiona. Lakini jinsi mpira ulivyo, watu wengi walikuwa wanatarajia kuiona Yanga itafungwa labda na Simba au na Azam, si ndio? Au na Singida Big Stars. Mpira ulivyo, Yanga akicheza na Big Stars anampa 4. Akicheza na nani anampa, umeshaelewa. Lakini siku nilikuwa najua itakayokuja kutokea itakuwa kwamba ambayo hatuitarajii. Mfano mimi nikikwambia, mimi nilikuwa nimetoka safari, nimelala, nimefika, nimetoka airport, nimepitiza nyumbani, nikasema ngoja nipumzike kidogo, hata mechi sikuangalia. Na nilikuwa hata sijui ratiba kwamba jana Yanga alikuwa anacheza na IF. Nimeshtuka na kuja kuona sasa nimetumiwa kitu kutoka ofisini kwamba Yanga ndo imeandikwa sana Yanga wamefungwa. Wamefungwa? Na nani kwa nimecheza? Ndio ikabidi niende kwenye kuhakikisha, nikaona kumbe kwenye official page ya Yanga kumbe Yanga kweli wamefungwa. Lakini mimi bado sikuona kama kitu kikubwa. Yaani sikuona, nafikiri kishabiki watu watakuwa wamefurahi kuona kwamba Yanga wamefungwa, unbeaten imeisha. Lakini mimi nilikuwa na uhakika. Kwanza sijui umewahi kuona kama kuna unbeaten msimu huu, msimu unaofuatia, msimu haiwezi kutokea. Huo sio mpira utakuwa. Hao Bayern Munich wenyewe wana uwezo mkubwa kule Ujerumani, lakini unaona kuna wana unbeaten kipindi fulani inaisha. Arsenal uliosema iliisha. Kuna timu nyingine zimefikisha unbeaten zao 10, 20, 15 na zenyewe zimeisha. Hiyo ndio raha ya mpira. Kufungwa Yanga ilikuwa ni lazima, lakini kusema fulani ndio atamfunga pia ingekuwa ni makosa sana. Kama nilivyokuambia, saa zingine tusiyemtarajia. Yanga ambaye ni timu ambayo tukubaliane wana kiwango kizuri, wana wachezaji wazuri, wana kocha mzuri. Wamekwenda kufunga na timu ambayo inashika mkia wa ligi kuu Tanzania bara. Hii ndio raha ya mpira.
Wanafunga magoli yote ya set pieces ya kutenga. Faulu ya kwanza ni Vatigele anafunga. Goli la pili kona, inapigwa kona, Never Tigere anapiga kona, wanafungwa tena kwenye mbili, mtu anapiga free header. Yanga walikosa umakini ama ile ubora ama kujiamini kwa kushinda michezo mingi ndicho ambacho kilisababisha jana kupoteza mchezo.
Kwanza mkishinda mechi nyingi sana, hofu ya kufungwa hiyo inaondoka. Wakati mwingine mnapokuwa mna hofu ya kufungwa, inawafanya kuongeza umakini. Na mkiwa na hofu ya kufungwa maana hamjui nani atawafunga, hamjui timu ipi itawafunga. Kwa kila timu mnaiheshimu. Msemaji wa Yanga alitoa tahadhari mapema. Alizungumza vizuri sana kwamba timu wanakwenda kukutana nao ni timu nzuri, lakini ni kama vile nitumie neno si kama halitawauzi Simba aliyelala. Simba ni Simba tu, hawezi kubadilika akawa mbwa amelala. Akishtuka lazima reaction zake zitakuwa kama za Simba, nguvu yake itakuwepo, speed yake itakuwepo, ubabe wake utakuwepo. Kwa hiyo Ali alizungumza kitu kizuri sana kwamba IF wana timu nzuri, sema ilikuwa wamelala tu, wanakwenda kwa tahadhari. Lakini ukiangalia bao la kwanza, mimi siwezi kumlaumu kipa. Ile ni foul kwenye set pieces, inatarajia na ubora wa mpigaji. Kipa anaweza kawa ni second chaguo kwamba amefanya nini, lakini mpigaji kwanza yule amepiga vipi ndio kitu cha kwanza. Tegera alipiga vizuri sana, ilikuwa vigumu kwa Diarra. Lakini bao la pili kwa kweli ni uzembe, naweza nikasema ni uzembe ambao umepitiliza wa mabeki, kwa sababu ukiangalia kwenye box wakati penalty inapigwa, EF ilikuwa na wachezaji wanne, Yanga nafikiri walikuwa na wachezaji 6 au 7. Lakini ule mpira umepita, Kisu toka anakimbia, hakuwa yeye tu. Yaani kama Kisu au angekuwa mwenzake aliyekuwa karibu, nafikiri ni Kibaya, alikuwa na uwezo wa kupiga ule mpira bila kubugudhiwa kabisa. Kwa sababu mabeki wote wa Yanga walikuwa wamesimama, Bangala, Dickson na wenzao wote walikuwa wamesimama. Kwa hiyo walifungwa bao la kizembe kabisa, na hali hii kwa wakati mwingine kwa wachezaji unaweza ukadhani kwamba wamefanya uzembe, lakini inawezekana mili pia imechoka. Mwili unapochoka saa zingine kureact kama unavyokuwa kawaida inakuwa ni tofauti kidogo. Na ukiangalia Yanga, wachezaji wa mbele kidogo wamekuwa wakipata hueni ya kupumzika, lakini madefender Nafikiri wamecheza mechi nyingi zaidi ukilinganisha na maforward au wachezaji wanacheza kwenye kiungo cha ushambuliaji. Kwa hiyo bao lile lilikuwa ni la uzembe. Inawezekana uzembe umetokea kama mwanadamu au uzembe umetokana na uchovu, yote yanawezekana, lakini pia tuwasifie Ihefu kwa kiwango bora kabisa. Na hapa mimi ningependa niwakumbushe mashabiki wa Simba, kama unakumbuka bao 1-0 Ihefu wanafungwa na Simba. Mashabiki wa Simba kama unakumbuka, kuna ambao walilalamika, lakini mimi nilichowaambia nikasema hivi, Ihefu, mechi ya Ihefu na Simba na mechi ya Mtibwa na Simba, Simba walicheza vizuri zaidi na Ihefu kuliko walivyocheza na Mtibwa, ambao mechi walishinda 5. Hii walioshinda bao 1-0 ndio walicheza vizuri zaidi, kwa sababu Ihefu walicheza vizuri kuliko Mtibwa na walionyesha kiwango cha juu kuliko Mtibwa. Na hata Simba kuwafunga bao 1 Ihefu, nilisema walitakiwa wajisifie badala ya kulaumu, kwa sababu kiwango cha Ihefu kilikuwa kiko juu sana. Na moja ya makocha bora kwenye swala la defense niliwaambia siku ile ni Juma Mwambusi, ni kati ya makocha ambao wana kwenye defense wako bora sana, na tuliona hata kwenye mechi hiyo mechi ya jana, lakini mechi ya Swe na Simba uliona vile. Kwa hiyo tuwasifie Ihefu kwa kuwa na kiwango kizuri, nafikiri wanaanza kuamka taratibu na wamekwenda kucheza na Yanga baada ya kuwa wamepoteza mechi. Kama unakumbuka mechi walifungwa na Geita bao 1-0, bao la Luizio. Lakini naweza nikasema kwamba katika mechi ya Yanga walicheza vizuri, walicheza kikubwa, na kwa inaweza ikawa ni turnover kwa sasa ya kuonyesha kwamba wanatoka pale katika ile hali ya unyonge wanakwenda kusimama, kwa sababu kama wao ndio wamekuwa wa kwanza kumfunga Yanga watapata hisia nani tena atawazuia. Kwa hiyo niseme ligi ni nzuri, na ungeniambia mimi labda niwashauri Yanga, nikamwambia hawapaswi kuwa na pressure, hawapaswi kuingia kwenye mtego wa kusemwa. Unajua sasa hivi wakianza kuzozana wao, mwisho wataingia kwenye mtego ule wa kujichanganya zaidi. Na mara nyingi kuna timu nyingi kubwa ambazo zimepata unbeaten labda 10, 15, 20, 25, 26, zikishafungwa mechi moja tu, kama hamjatulia au hawajatulia, wanafungwa mechi inayofuatia. Au kama sio mechi inayofuatia, na kufuatia inaweza kawa sare, baadaye kawa vipi, mara wakafungwa tena, kwa sababu watakuwa hawajatulia. Lakini Yanga wakiwa calm, mechi inayofuatia wanaweza kurudi kwenye kiwango chao wakaendelea kucheza vizuri zaidi. Lakini kwenye mpira kufungwa kupo, na inawezekana unaweza kushangaa tena. Ligi bado ukiangalia mzunguko wa kwanza tu, mzunguko wa pili bado. Kwa hiyo bado unaweza kusema Simba au Yanga kati yao au Azam au mwingine anaweza kapoteza mechi nyingine tena ya pili, aidha kwa wao kwa wao au wakutana timu nyingine ya kawaida pia ambayo iko kwenye ligi ikawafunga. Hiyo yote inawezekana. Na unajua mzunguko wa pili unavyokuwa mgumu, wako unaganyika magrupu matatu. Wako wanawania wanapambana kuepuka kushuka daraja, wako walishajihakikishia lakini wanapambana kupata nafasi ya kucheza kimataifa, lakini wako wale wanaowania ubingwa na kucheza nafasi ya kimataifa. Kwa hiyo ligi itakwenda kuwa ngumu zaidi. Kwa hiyo unaweza ukashangaa Yanga kwenye mechi hiyo leo moja wamepoteza ya mzunguko wa kwanza, lakini kuna uwezekano wakapoteza nyingine tena, na sio wao tu, hata wenzao, vigogo wenzao Simba na jirani zao Azam.
Tukiona za Ihefu alicheza vizuri sana. Ukitizama Ihefu afu kwa performance yao unajiuliza kwa nini wanaburuza mkia. Jicho lako linaona ama unahisi ni sababu gani ya Ihefu inafanya waburuze mkia?
Kwanza usajili wa Ihefu ukiuangalia ni mzuri, na asilimia kubwa ya wachezaji Ihefu ni wazoefu wa ligi kuu Tanzania bara. Mimi nilikuwa nafikiri kulikuwa kuna mambo labda ya uongozi, lakini pia kwenye benchi la ufundi, kwa sababu ukiangalia mabadiliko toka yamekuja, inaonekana Zuberi Katwila baada ya kupandisha timu yake daraja kidogo kama kuna vitu vilikuwa vikimshinda, lakini ujio wa Juma Mwambusi inaonekana kama imechangamsha baadhi ya vitu na mambo yameanza kubadilika, na mimi natarajia kuona Ihefu wakifanya vizuri, lakini sio kuchukua ubingwa wala sio kucheza kimataifa, lakini ninaamini kabisa watakuwa na nafasi ya kubaki ligi kuu kama hapo walivyoweza kuifunga Yanga wakaweza kubadilika, kwa sababu hata walivyocheza na Simba ilikuwa ni timu ambayo unaiona kabisa ilikuwa na uwezo wa kupata sare au ikiwezekana kushinda. Kwa hiyo ni timu ambayo inaweza ikabadilika, ile nafasi yake ya mkiani kamkabidhi mtu mwingine, yenyewe ikajiondoa pale. Kwa hiyo kinachosababisha ni mambo yanatokea tu. Kocha naye kama binadamu anakwenda anakuwa amekwama, amekuja mwingine sasa hivi anaanza kumuinua, na unafikiri kingine wanachotakiwa kukifanya kuendelea kuzungumza na wachezaji wao ili kuinua uwezo wao, kwa sababu nimemwona kama Chilo amepotea hivi. Tigere alikuwa amepotea, sasa hivi anaanza kurudi. Lakini wako na watu wengi kina Maswapili, wapo na kina Mwalianzi ambao ni wachezaji wazuri, kina Kibaya wamefanya vizuri huko kwenye timu mbalimbali kwenye ligi kuu Tanzania bara na wala sio wageni. Kwa hiyo ninaamini kabisa kama watakwenda hivi afu utakapoisha mzunguko wa kwanza huu wakajiandaa vizuri, basi wanaweza wakarudi wakawa tishio kwa timu mbalimbali na ikiwezekana kufanya vizuri zaidi.
Zilivyokuwa zimebaki dakika kadhaa kuelekea mpira wa kuisha, kamera zilimuonesha rais wa Yanga Jenerali ni kama mtu ambaye alikuwa hajajipanga kupokea matokeo ya kufungwa. Amekuwa na pressure kubwa sana. Unahisi ni kwa nini? Na ile pressure yake ilitokana na maana tulimuona kama alikuwa anatamani aingie uwanjani.
Kwanza kama kiongozi hauwezi kwenda na timu yako kwa unatarajia kupokea matokeo ya kufungwa.
Hersi alikuwa anatarajia kuiona timu yake inashinda, na kama imetokea vile, nafikiri alikuwa na pressure sasa kuona pale bora hata wapate sare ili uweze kuiendeleza unbeaten, kwa sababu unajua Yanga walikuwa wanataka point, wanataka na unbeaten kila mechi wanaocheza. Kwa nafikiri kwa mtu kama Hersi hawezi kufurahia kupoteza unbeaten. Na nilisikia taarifa sio za Yanga, lakini nafikiri zimesemwa pembeni pembeni kwamba kulikuwa kuna, nilisikia kuna sherehe ya mbuzi si 50 si na kadhalika na kadhalika, mambo kama hayo. Kwa hiyo nafikiri kama kiongozi, hata ukiwa mzazi hauwezi kuona kijana wako anafeli afu kafurahia. Lazima kidogo utajisikia vibaya, na pale ukimwona nafikiri kwa anatamani kuona Yanga wanasawazisha angalau iwe sare, watoke na pointi yao moja, waongeze kibindoni. Lakini kuenda kufungwa na timu kama Ihefu ilikuwa sio kitu ambacho unaweza kukitarajia. Hata Yanga na wenyewe nafikiri wakati wanasafiri walikuwa wanajua na Ihefu wale wakitubahatisha sare, lakini sisi wale tunawapiga. Ni kitu cha kawaida kabisa, si ndio? Kwa hiyo kama mzazi nafikiri au kama kiongozi hakuwa anaona kitu ambacho kinatokea mbele yake ni kwa rafiki au kinachomfurahisha. Kwa hiyo ilikuwa ni hofu tu ya kukosa kile anachokitaka, ambacho mimi naamini pia kama kiongozi, kwa sababu ukiangalia unbeaten ya Yanga imetokea kwa Msola, imeongezeka kwa Hersi, si ndio? Imekuja kuishia kwa Hersi. Na ilikuwa ni lazima iwe hivyo kwa sababu isingeweza kudumu kwa misimu mitatu minne ijayo ya Hersi. Ingekuwa ni muujiza ujao kutokea na hii isingekuwa ligi tena ya Tanzania. Kwa hiyo tumpongeze kwa hapa alipofikia. Kilichobakia sasa hivi nafikiri kutakuwa hakuna haja tena ya unbeaten kusema wanahesabu. Maana sasa hivi kusema kama waanze kuhesabu utaanza kuhesabu kwenye dakika ya kwanza, si ndio? Itakuwa iko chini sana. Nafikiri sasa hivi wataanza kujipanga kwa ajili ya kuhakikisha wanafanya vizuri ili wautetee ubingwa wao wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao wameuchukua msimu uliopita mikononi mwa watani wao ambao walikaa nao kwa misimu minne. Kwa hiyo ushindani sasa utazidi kuongezeka. Yanga sasa hivi utaona hofu ya kufungwa nao itaongezeka, kwa maana yake umakini utaongezeka na utamu wa ligi utaongezeka.
Kufungwa kwa Yanga ama kupoteza katika mchezo wa jana inachangia kwa namna moja kuamsha wale vigogo ambao wanaitaka ile nafasi ya kutoa ubingwa.
Definitely unajua kwa sisi ambao unakuwa unazungumza unakuwa uko neutral, unakiona ni kitu cha kawaida. Lakini kwa wale ambao walikuwa ni wapinzani wao, kufungwa kwa Yanga lazima wanafurahia. Na wanafurahia kuona kwamba sasa kumbe Yanga wanafungika. Kwa wengine itawatengenezea morali, lakini kwa wengine wataona sasa kumbe tunaweza tukawanyang'anya ubingwa. Na kuna wengine sasa hivi kila atakayekutana na Yanga, ukiachana na vigogo hata na wengine, kila mmoja atataka sasa hivi ashinde dhidi ya Yanga, kwamba kumbe inawezekana. Yaani Ihefu sasa kama vile wamewaamsha watu kwamba na hiki hapa kinaweza kukipigania na kinaweza kufanikiwa. Kwa hiyo kwa wengine itawaamshia morali, lakini kwa Yanga kama niwaambia hivyo, wasipotulia watatengeneza tobo zaidi watu waweze kufanya wanavyotaka tena. Lakini Yanga wakitulia, mimi naamini wataweza kuendelea na mwendo wao huo na itakuwa ni timu moja ya timu bora, kwa sababu ukiangalia wachezaji bora wanao, lakini kuwa na wachezaji bora kama siku ile nasema hamna unbeaten, nilikuwa nakwambia kuwa na wachezaji bora hakiwezi kuwa kigezo toshelezi kwamba wewe hauwezi kupoteza mechi. Timu zenye wachezaji bora na bora kabisa zinapoteza mechi, na nikawaambia mashabiki wa Yanga, kama unakumbuka kipindi kile timu imetoka sare, walikuwa wanataka kugombana, nikawaambia kuna siku timu itafungwa, wajiandae. Lakini sijaona kama wakilalamika wala wakipiga kelele. Nafikiri itakuwa ni ile kidogo kama imewatia hofu, wamepata shock. Na yenyewe ni nzuri kwa upande wa Yanga kwa sababu hawatapiga kelele, timu itaweza kujiandaa kwa ajili ya mechi zinazofuatia, wataendelea kushindana.
Sawa, ukiacha unbeaten ya Yanga kuvunjika, moja story kubwa sana ni Chamazi kugeuka uwanja wa ngumi. Mchezo wa Coastal Union dhidi ya Azam FC ulizua taharuki, dakika 4 zimeongezwa za kucheza, mpira ukachezeshwa dakika 101. Wanapoteza Coastal Union, wanaamua kumfanyia vurugu mwamuzi. Una komenti gani kwa uamuzi na tukio zima la Coastal Union kufanya fujo Chamazi?
Kwanza ni lani kitendo cha wachezaji wa Coastal Union, kwa sababu najua kweli kama wanadamu walikuwa wamepandwa na jazba, lakini walichokifanya kimaana, kwa maana ya nidhamu, kwa kufata kanuni, halikuwa ni jambo sahihi. Bado mwamuzi anapoboronga, nafikiri kuna mamlaka za kumshughulikia. Kwa wao hawakupaswa kufanya vile walivyofanya, halikuwa jambo zuri. Na kwa ligi ambayo tunaizungumzia, Ligi Kuu Tanzania Bara, sasa ni top 10 kwenye Afrika, haipaswi kuwa na mambo ya mtaani kama yale, si jambo zuri. Lakini pili, niwaambie waamuzi na wao kwamba haya mambo wakati mwingine wanayatengeneza wao, na inawezekana watu wakawa wanavumilia, mwisho wanachoka, kwa sababu haiwezekani wakawa wanakosea kila siku. Kama kipa ilikuwa ni dakika 4 zimeongezwa, alafu baadaye akaanguka tena tufanye dakika 4, maana ingekuwa 98, 100, zile tatu za nyongeza zilitokea wapi? Kwa kuna tatizo pia na waamuzi na wenyewe wanalitengeneza, na bahati mbaya maswali yamekuwepo kwamba kwa nini waamuzi wanakosea kwenye mechi za Chamazi tu, kwa sababu za Chamazi ndio inaonekana wanakosea sana. Sasa hatujui wanakosea upande wa Azam tu au wanakosea upande pia wa timu zinazocheza dhidi ya Azam? Kwa hiyo hili na lenyewe ni jambo la kulifanyia kazi hata wao waamuzi. Na hawa waamuzi wanaochezesha Azam kwa nini wanakosea sana? Hii ni swala la kujiuliza, wanakosea pale Chamazi kwa nini pale ni sana? Na ni kwa nini mfano zile penalty mbili ya Ruvu Shooting na nafikiri ya Mbeya City, ilikuwa Ihefu Mbeya City. Na yenyewe pia zilikuwa ni penalty, mimi tumie tu neno zilikuwa penalty za mchongo. Kwa hiyo kuna tatizo kwa waamuzi pia, na wanapaswa warekebike pia na wao, kwa sababu siku ya mwisho waamuzi ndio wanasababisha watu wengine wakosee. Sitetei makosa ya wachezaji wa Coast kabisa, wamekosea, lakini makosa yao yametokana pia na makosa yaliyopitiliza ya waamuzi. Na sasa hivi unafikiri wachezaji wanapokwenda pale Chamazi wanaenda na kichwani na hisia kama tutaonewa. Sasa wanakuwa wanasubiri itokee kosa, likitokea tu unaona tumeonewa, jazba inapanda. Kwa hiyo wao pia wachezaji wanapaswa kujizuia, lakini waamuzi wanapaswa wanyooke, wawe watafsiri sahihi wa sheria 17 za mpira na wasiwe wavunjaji wa sheria 17 za mpira.
FA draw imepangwa leo, Yanga dhidi ya Mwadui ataanza nyumbani, Simba dhidi ya Eagle FC, lakini Azam dhidi ya Malimao. Una comment yoyote katika hao watu ambao wanaenda kucheza na vigogo?
Unajua tuna history na records za kutosha. Mfano ni mzuri tu ni ile kati ya Simba na wale Green Warriors. Mechi hizi za knockouts zisiwekewe dharau, na especially kwa timu hizi kubwa, kwa sababu ndio tunazitarajia kuziona zinafanya vizuri zaidi, kwa sababu hata leo ukiambiwa michuano ya kombe la shirikisho unawakilishwa na Malimao, hata wewe mwenyewe utasema sio itakuwaje. Sio kwamba na wadharau Malimao, unajua hatua hiyo itakapofikia. Tunatarajia siku ya mwisho kuona mwishoni kabisa timu zile 8, 4, 2 itakuwa ni kati ya zile timu ambazo unajua kabisa kati ya huyu atakayeshinda nafasi ya kutuwakilisha kule inakuwa ni ya uhakika, kwa maana atapambana. Sasa Yanga, Simba, Azam timu walizopangiwa sio za kuwatisha, lakini kama watatengeneza dharau au wataona inaonekana ni kawaida, yale masuala yaliyotokea Simba kwenye Green Warriors yanaweza yakawatokea tena. Mimi matarajio yangu ni kuziona mechi nzuri zenye ushindani, na nature ya mechi nyingi za knockouts zinakuwaga zina hali ya kujituma sana, yani wachezaji wanahakikisha kila mmoja anafanya jambo. Lakini nani alijua kama Malimao leo atakuja kupata nafasi ya kucheza na timu kubwa kama hii, si ndio? Kwa hiyo timu zote zile tatu zinazocheza na Simba, Yanga na Azam, lazima kuna watu wataonyesha kiwango kizuri, wataonyesha ushindani mzuri kuhakikisha na wenyewe wanapata nafasi kutokana na kile ambacho watakuwa wamekionyesha siku ile. Kwa hiyo mimi natarajia kuona mechi nzuri za ushindani na mechi ambazo pia niendelee kusisitiza kama ambavyo tunawaambia waamuzi kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, wafanye vizuri, wasaidie na wachezeshe kwa kutafsiri sahihi sheria 17 za mechi za mpira wa miguu ili kuzifanya zile mechi ziwe fair, wanaoshinda washinde kwa uwezo wao.
Tunaelekea ukingoni mwa duru la kwanza kumalizika, zimebaki mchezo miwili, mwingine mmoja. Nini umekipenda? Nini kiongezeke na nini unakitarajia kitakuwepo katika mzunguko wa lala salama, kwa maana ya mzunguko wa pili?
Mimi nilichokipenda ni ushindani, ligi jinsi ilivyo, ushindani ambavyo umekuwa, mapambano ambavyo yamekuwa, na mapambano haya yamethibitishwa kwamba tunakwenda kumaliza mzunguko wa kwanza hakuna hata timu moja ambayo haijapoteza mchezo. Timu zote zimepoteza mchezo na inaonekana kwamba kuna ushindani mkubwa, kwamba ndani ya mechi 15 tu za kwanza tayari hata vigogo Simba, Yanga, Azam wote wameshapoteza mchezo, na inawezekana kwamba unaweza mwingine akaongezeka kupoteza mchezo mmoja zaidi kwa sababu ushindani uko juu zaidi. Lakini kitu kilicho ni kera viko viwili. Moja, swala la viwanja. Mafikiri wanaohusika na viwanja wamekuwa wakiambiwa, lakini ili mpaka wafungiwe ndio wafanye marekebisho limekuwa tatizo kubwa sana. Lakini ukiangalia vitu vinavyotakiwa kurekebishwa ni vitu vidogo vidogo sana na vinawezekana. Kwa hiyo kuna uzembe mkubwa huko katika watu wanaosimamia viwanja na wanapaswa kusimamia vizuri. Lakini kitu cha tatu ambacho mimi sikipendi nicho nimetoka kukizungumzia cha waamuzi. Waamuzi kwa kweli kuna sehemu nyingi sana wamefanya vurugu kwenye mpira. Mimi naona kwamba wana violate mpira kwa sababu wana violence yao kwenye mpira mimi inatokana na wao kukosea katika sehemu ambapo naona walikuwa hawapaswi kukosea. Wakati mwingine mimi nasema wanakosea makusudi kwa makosa, kwa faida zao wao wenyewe. Kwa hiyo wabadilike, wausaidie mpira wetu, kwa maana ya kwamba waifanye kazi yao kwa usahihi. Haya ndio kati ya leo nifurahisha na leo ni kera katika mzunguko wa kwanza.
Kipi unachokiona kwenye duru la pili?
Duru la pili kwa kweli ninachokiona ni mapambano makubwa sana, kwa sababu najua kila timu itakuwa inataka kuhakikisha inapata pointi muhimu, kama inajiokoa kubaki ligi kuu, kama ina uhakika inataka kushiriki kimataifa, au kama ina uhakika wa kushiriki kimataifa inataka kubeba ubingwa. Itakuwa ni mashindano makubwa sana. Kwa hiyo maana yake nini? Waamuzi, wasimamizi wa mpira Wanapaswa kuifanya kazi yao kwa ufasaha sana. Matarajio yangu mimi ni kuona ugumu ikiwezekana mara mbili ya huwa mzunguko wa kwanza, kwa sababu kila timu sasa itakuwa inataka kumalizia kazi iliyoianza kwenye mzunguko wa kwanza.
Ni Saleh Ali Jembe, tumeweza kupiga naye story, ametueleza kile ambacho ametueleza.